Tabarani katika mu'jami yake Al-Awsat ameitaja hadithi ambayo baadhi ya wanavioni wameidhoofisha na baadhi yao wameifanya kuwa ni hasan ka Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah. Hadithi ya Abu Qurad As-Sulami radhiyallahu ta'ala anhu asema huyu sahabi, kunna inda an-nabiy alayhi salatu wasalam, siku moja tulikuwa mbele ya mtume alayhi salatu wasalam, fadaa bitahur, mtume akaitisha maji ya kujitahirishia nayo. At-tahur bi fathi at-ta, الماء الذي يتطهر به، وأما بضمها فهو فعل الطهارة، ومثله الوضوء والوضوء والسحور والسحور وما إلى ذلك. Mtume alayhi salatu wasalam akaitisha maji ya kujitahirishia nayo. Asema mpokezi wa hadithi, faghamasa an-nabiy alayhi salatu wasalam yadahu fi, mtume akatumbukiza mkono wake kwenye yale maji. Thumma tawaddaa alayhi salatu wasalam fatatabba'nahu fahasawnahu. Asema huyu mpokezi wa hadithi Abu Qurad as-Sulami, mtume akatawadhi alayhi salatu wasalam, tukawa sisi twafatiliza ule udhu wake mtume alayhi salatu wasalam, yale maji yanayodondoka kwenye viungo vyake sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tukiyafuata na tukiyanywa maji yale tabarrukan bin nabii alayhi salatu wasalam. Na yale maji ambayo yamemwagika chini tulikuwa tukiyazoa na kujipakapaka nayo kwenye mwili. Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza, ma hamalakum ala ma sana'tum, kitu gani hayo? Wakamwambia biqaulin wahidin, hubbullah wa hubbu rasulillah alayhi salatu wasalam. Twayafanya hayo kwa sababu ya kudhihirisha penzi letu kwa Mola subhanahu wa ta'ala na kudhihirisha penzi letu kwako wewe Rasulullah alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, in ahbabtum an yuhibbakum Allah wa rasuluhu fa'addu idha atumintum wasduqu idha haddathtum wa ahsinu jiwara man jawarakum. Mtume alayhi salatu wasalam akawasahihishia maana almahabba, maana ya mapenzi kwake yeye, akawaambia ikiwa mnapenda awapendeni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi tekelezeni mnapoaminiwa na kuachiwa amana, zungumzeni kweli mnapozungumza, na muwafanyie wema majirani. Wa ahsinu jiwara man jawarakum, fanyeni uzuri wa ujirani kwa yule mwenye kuwa jirani na nyie. Fabayana an-nabiy alayhi salatu wassalam, mtume akabainisha katika hadithi hii anna mahabbatahu alayhi salatu wassalam amalun wattiba', kumpenda mtume alayhi salatu wassalam ni kutenda na kufuata nyenendo zake na mawaqifu zake mtume sallallahu alayhi wasallam.